Kama itatokea Yanga anadondosha alama, Simba akaendelea kushinda mechi zake, Simba ana nafasi ya kuwa bingwa. Kama itatokea Simba akadondosha alama, Yanga akashinda mechi zake, Yanga anaweza kuwa bingwa. Bado hao watu wawili ndio ambao wanaweza mmoja wao anaweza kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Kama kuna sehemu wanaweza kupishana labda kwenye FA, inawezekana mmoja akaja akachukua ubingwa wa ligi, mwingine akachukua ubingwa wa FA, lakini ukiwatazama namna ambavyo wanacheza, of course, yani kila mtu ana hiyo nafasi ya kwenda kubeba taji. Sioni mtu mwingine ambaye anaweza kuingia hapo katikati. Ipo mechi ya dabi itachezwa mwezi wa 3.
Tarehe 8.
Mpaka mwezi wa 3 kama bado Yanga anaongoza kwa hiyo tofauti ya alama 1, dabi itatupa picha ya nani anaweza kuwa bingwa. Kwa sababu ikitokea kwenye dabi Simba akafungwa na Yanga akawa na gap la alama 4, haliwezi kuisha hilo. Hilo litaondoka. Ya, hilo litaondoka kwa sababu unategemea Yanga apoteze mchezo asare au apoteze michezo miwili, kitu ambacho hakiwezi kutokea.
Ni ngumu.
Fuatilia tu takwimu za hizo Simba na Yanga. Msimu ambao timu imepoteza michezo mingi unakuta ni michezo mitatu. Hapo ndo kapoteza michezo mingi, labda na sare 2. Lakini huwezi kusikia ati Simba msimu mzima kapoteza mechi 5 au Yanga msimu mzima kapoteza mechi 5. Au hakuna kitu kama hicho. Atapoteza mechi 2 au moja, labda na sare 2 au 3. Hapo ndo gap linakuja kutengenezwa. Kwa hiyo hata msimu huu ikitokea mpaka kwenye dabi Yanga anaongoza na akamfunga Simba, basi hapo sasa shughuli ishaisha. Tusubiri tena msimu unaokuja. Ikitokea gepu likawa Simba wameweza kulifix mpaka inafika dabi, kwamba akatokea mtu akamng'ang'ania Yanga na Yanga na Simba akashinda, ikafika kwenye dabi labda Simba anaongoza afu Simba akashinda, ndo tushaenda hivyo, tushamaliza. Kwa sababu kinachobakia huko sasa mbele, yani hapo watu wanacheza kwa ajili ya ubingwa. Yani sio kuangalia tena matokeo ya nani anafanya nini, kwa sababu mpaka tunafika mwezi wa 3 tarehe 8 itakuwa tunazungumza michezo labda ya 22, 23.
Almost itakuwa ni mchezo wa 22.
22, 23. Maana kwa michezo 30 watu wanaanza kuhesabu michezo. Kwamba tuna michezo mingapi, tuna game ngapi za away, tuna game ngapi za nyumbani.
7.
Watu wanaanza kuchakata mahesabu mengine. Hapo ndo tunaweza tukampata bingwa, lakini kwa sasa hivi Simba na Yanga bado kila mtu ana nafasi ya kuwa bingwa.
TV3, TV3, Game on.